Anasema naomba nijue kuwa kwani kwenye dini ya Kiislamu kuna madhehebu, mfano Ahmadiyya, Shadhiri au ameandika Waswari Sunna au ni Ansari Sunna, yana uhusiano gani na Uislamu? Ndugu yangu Bibi Hadija, bila shaka Uislamu aliouacha Mtume SAW na wengine sote, aliouacha Mtume SAW haukuwa na madhehebu, ulikuwa ni kitu kimoja, lakini ndio Waislamu wamejigawa. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba Uislamu hauna madhehebu wakati wameshajigawa. Maana ni sawa sawa na mtu ambaye ni mgonjwa, mguu umevimba huku una hiki, unasema jamani mimi mzima sina tatizo, watu watakushangaa na hili, na utakosa tiba mwisho, kwa sababu ikiwa hujakubali ugonjwa pia kifo tu ndio kinakufichua, lakini huwezi kupata tiba. Kwa hiyo ukweli kwamba Uislamu utagawanyika sio tu jambo la kimazingira, bali ni bishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Ni yeye mwenyewe aliyesema hilo, pamoja na kufundisha Uislamu na kuuacha ukiwa kitu kimoja na akawapa watu mwongozo, akasema umati huu utagawanyika. Alianza kwa kusema kwamba, kwa tafsiri tu ya Kiswahili niokoe muda, hadithi zipo, anaweza kwa Kiarabu chake, anaweza kunipa email yake nimforwardie hizo zote nilizozitaja, thumma takunu khilafatan ala minhaji nubuwa, zipo wapi, anaweza kunipa email nimtumie. Lakini alisema Wakristo wamegawanyika makundi 71, Wayahudi wamegawanyika makundi 72, na nyinyi umati wangu mtagawanyika makundi 73. Na hakuishi hapo tu, akasema yote yatakuwa motoni, yote yatakuwa motoni isipokuwa moja.